Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete amewataka maofisa rasilimali watu kutumia wadhifa wao kuwasaidia watumishi walio chini yao katika kutetea na kusimamia upatikanaji wa haki zao. Mbali na hilo, amewataka maofisa hao kuacha roho mbaya ya kuwa kikwazo cha safari, semina na upandaji wa vyeo kwa watumishi wa umma. Ridhiwani ameyasema hayo leo jijini Arusha wakati akifungua mkutano wa 11 wa wanachama wa Jumuiya ya Kiafrika ya Utumishi wa Umma na Uongozi tawi la Tanzania.
Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, katika kama msimamizi wa mlezi wa kisekta wa jumuiya zinazosimamia kada za utawala na rasilimali watu, inatambua na kuthamini haki ya kidemokrasia ya watumishi wa umma kujumuika na makundi mbalimbali ya kitaaluma kwa ajili ya kujiongezea maarifa. Hata hivyo, ushiriki huo unapaswa kuwa na mipaka inayoendana na sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utumishi wa umma. Hivyo ni vyema wataalamu mkafahamu umuhimu wa kutofautisha haki hiyo ya kidemokrasia na wanaharakati. Ndugu washiriki, naomba pamoja na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wetu, naomba nami nitie mkono katika baadhi ya maeneo ambayo nataka nisitize kabla sijafika katika hitimisho langu. Tumieni nafasi hii kusaidia watumishi wenzenu ambao nyinyi ni viongozi wao na sio kuwaumiza. Tumieni nafasi hii muwe kimbilio wakati wa shida, sio wakati wa raha peke yake. Simamieni haki za watumishi wenu ili sisi tulio viongozi wenu juu tuweze kujua changamoto wanazokabiliana nazo watumishi wa umma ili tuweze kuziweka vizuri, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu alituelekeza alipokuwa anahutubia Bunge tarehe 22 mwezi wa 4. Acheni kuwa na roho mbaya. Yako matukio ambayo yanaonyesha kwamba baadhi yenu hamwafanyii vizuri wale wanaowategemea katika utumishi wa umma. Na katika eneo hili, ndugu washiriki, nataka kunyofoa mifano michache ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba mameneja rasilimali watu au wakurugenzi wa rasilimali watu hawafanyii wenzao mambo mazuri.
When you are voted in areas of leadership, it's a date that our people are giving to you for the following. First and most importantly, to be an example.
Na siku hii ya leo sisi tutakuwepo tayari kukabidhi nyaraka zote ambazo watakuwa wanatekeleza jukumu hilo. Pale patakapohitajika ushauri, tutakuwa tayari kutoa ushauri. Lakini pia nitumie nafasi hii kueleza katika mkutano huu pia tulichagua viongozi wa Young Profession kama moja ya takwa linalotokana na APAM.
Tunakuwa na mahusiano mazuri ya kikazi ya kuhakikisha kwamba tunasimamia watumishi tunaowasimamia kwenye maeneo yetu kwa usasa, kwa ubunifu na kwa kutumia mazingira na nguvu ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Tunaamini kwamba rasilimali watu kwenye taasisi yoyote ni moyo wa taasisi. Kwa hiyo tunaamini kwa kushirikiana tutatengeneza mikakati mizuri ya shirikishi ambayo itatuwezesha TAPA kutimiza malengo yake.